Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Alislamiyya, insha Allah leo tutaanza somo la fiqhi ya faslu thalith Ad-darsu al-khamisu. Hili ni somo la tano. Masailu mukhtaratun, haya ni masala yenye kuchaguliwa min almabadi alfiqhiyati, miongoni mwa maandilizi ama kutokana na maandilizi ya kifiqhi, ala madhhabi al-Imam Shafi'i, juu ya madhhab ya al-Imam Shafi'i. Aljuzu thani, hichi ni kifungu cha pili. Biqalami al-ustadhi Umar Abdul Jabbari, kwa kalamu ya fundi Umar Abdul Jabbar. Huyu rahimahullahu amefanya kazi kubwa katika kuandika fiqhi, vitabu ambavyo ni basit vyenye kufahamika kwa wanafunzi katika madhhab ya Imamu Shafi'i. Sasa haya tunayosoma ni yaliyotaguliwa ama chaguliwa katika vitabu vyake ambayo ni maarufu kwa mabadiul fiqh. Sin bismillahi, naanza kusoma kitabu hichi ila hali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Sin sual, matwaharatu, ni nini utwahara? Na kama tulivyoeleza nyuma, twahara haifasiriwi usafi. Usafi ni neno lengine, na unadhifu ni neno lengine, na twahara ni neno lengine, na zatofautiana. Matwaharatu ni nini utwahara ama kujitwahirisha? Hiya fi'lu, nacho ni kitendo, ma la tasihu salatu, ambacho haiswihi swala illa bihi, ambayo haiswihi swala illa bihi, isipokuwa kwa hicho kitendo. Kaizalati najasati, kama kuondosha najisi ni kujitwahirisha. Walistinjai, na kutamba, walwudhui, na kutawadha, walghusli, na kuoga, watayammumi, na kutayamam. Zote ni katika twahara ama kujitwahirisha. Sin sual, man najasatu, ni zipi najisi? Man najasatu, ni zipi najisi? Na najisi pia huwezi ukatafsiri uchafu. Najisi ni hivyo hivyo najisi. Maanake kitu chaweza ikawa kichafu na si najisi. Kwa hivyo najisi ni najisi. Nazo ni zipi? Hiya damu, nao ni damu, walqaihu, na usaha ama wasaha ama usaha. Usaha ni maji ambayo yapatikana katika kidonda. Walqaiu, na matapishi ambayo mtu anatoa katika tumbo lake kuyatoa nje, ndo matapishi. Walkhamru, na shizi. Shizi ni pombe, kilevi kile. Walkalbu, na mbwa. Walkhinziru, na nguruwe. Walabanul hayawani alladhi, na maziwa ya mnyama ambaye la yukalu lahmuhu, hailiwi nyama yake, pia ni najisi maziwa yake. Kama punda haliwi, maziwa yake ni najisi, na mfano wa wanyama wengine wasoliwa. Wama kharaja minas sabilaini, na kiliotoka kutokana na njia mbili. Wama kharaja minas sabilaini, na chenye kutoka kutokana na njia mbili. Illa almaniya, isipokuwa manii. Manii yanatoka katika njia ya mbele, lakini si najisi. Fa innahu tahirun, hakika manii ni twahara. Kwa sababu gani? Ndio asili ya mwanadamu. Walmaitatu, na maiti. Wa sha'ruha, na nyele za maiti. Wa admuha, na Mfupa wa maiti, yani mzoga kwa lugha nyingine. Illa maitatal adamiyi, isipokuwa maiti ya kibinadamu ama ya mwanadamu, wasamaki na samaki, waljaradi na pandi ama panzi ama nzige, wengine wanaita mzige, wengine wanaita parare. Hawa watatu maiti zao si najisi. Ukimwona samaki amekufa waweza ukamla kama hajaharibika, ama utamvua samaki atakufa, utaruhusiwa kumla. Si lazima achinjwe kama wale wengine hawali samaki. Kwa nini hajachinjwa? Samaki ukimtoa akikata roho ni halali, na mwenyewe ameogelea, amekasirika, hasira za mkizi, amejitoa nje, amekufa, ni halali. Na wengine huingia katika sehemu wakashindwa kutoka, basi wakafa pale, ukawapata. Na kuna kufa kwa hali nyingine, basi mpaka uhakikishe, je, amekufa kwa hali gani? Kwa sababu saa nyingine amekula kitu kibaya. Kwa hivyo lazima uelewe samaki ambaye yafakuliwa ni kifo kipi. Vifo kama hivyo, umemvua kwa nyavu, kwa mshipi, ama mwenyewe ameruka, ama ameingia katika maji ya chumvi, na yeye ni samaki wa maji ya baridi, hawezi ile hali, amekufa, ama wa maji ya chumvi ameingia kule. Lakini saa ingine samaki hula kitu kibaya, ukamwona amefura lile tumbo, ameharibika, shaoza. Sasa kwa usalama wa kiafya utakuwa na tahadhari, lakini mwenyewe asili huliwa. Sin sual, kaifa taturu najasatu, vipi zatwahirika najisi? Ama vipi yatwahirika najisi? Kwa sababu ni mufrad. Yughsalu mahalluha, huoshwa mahala pa najisi, bilmai twahuri, kwa mai yenye kutwahirisha. Bilmai twahuri, kwa mai, yani kwa maji yenye kutwahirisha. Hata tazula raihatuha, mpaka iondoke harufu ya najisi, walaunuha, na rangi ya najisi, wa taamuha, na tamu ya najisi. Illa najasata alkalbi, isipokuwa najisi ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa jilda almaitati, na ngozi ya maiti. Hizi tatu zina namna yake ya kutwahirishwa na tutasoma hapo mbele insha Allah. Mpaka hapa tutakoma. Allah atujalie kila la khairi. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wa radhiyallahu an mashayikhina al ahya minhum wal amwat, wa as'ada Allahu awqatakum, wa ila al-liqa.